Na afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba amesifia pakubwa kazi iliyofanywa na tume yake kwenye zoezi hilo. Chiloba amezungumza na mwanahabari mwenzangu Mark Namaswa, huku tume hiyo ikifunganya virago kuondoka kutoka katika ukumbi wa Bomas uliokuwa kituo kikuu cha kupokea, kuainisha na kuhesabu hizo kura.
Mkuu wa mwaka 2017 umekamilika, matokeo kutangazwa, mengine yakielekea mahakamani. Tunajiunga naye afisa mtendaji mkuu wa IEBC Ezra Chiloba akitupa tathmini yake ya mchakato mzima. Hapa tukiwa kwenye ukumbi wa Bomas.
Tuwezi sema kwamba kuna jambo ambalo ni tofauti sana, isipokuwa ni yale mafunzo tuliyoyapata kwa kutoka na 2013 elections ambayo tuliyazingatia tulipoanza mpangilio wa kura hizi.
Uchaguzi huu ukiwa na zaidi ya Wakenya milioni 19 waliosajiliwa, umetajwa kuwa wa kihistoria, sio tu kwa ukubwa wake ila pia kiteknolojia.
Teknolojia ikiwa imeweza kuandaliwa vilivyo, inaweza kufanya kazi kuhakikisha kwamba kura zimefanywa kwa njia iliyo safi, ya wazi na ya haraka.
Hata hivyo, mseto wa changamoto umekumba uchaguzi huu, likiwemo tukio la tanzia ya Chris Msando na taarifa tata kuhusu safari yake ya mwisho.
Tulikuwa katika mazishi. Ni kusema kwamba tu watu fulani hawakuenda, lakini kulikuwa na zaidi ya wafanyakazi wa tume zaidi ya 50 ambao walifika katika mazishi hayo, na tumeweza kufanya kazi na familia kwa pamoja kuhakikisha kwamba mwenda zake ameweza kupewa safari iliyo bora, na tutazidi kufanya kazi na familia kuhakikisha kwamba haki kuhusiana na kifo chake imeweza kutendeka.
Kwa wakati mmoja, kesi mahakamani nusura zikwamishe uchaguzi huu. Ubishi huu wa uhalali wa hesabu za kura ndio sababu iliyofikisha NASA mahakamani kupinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta, ikiwa muda wa mwisho kwa muungano huo kuwasilisha stakabadhi kwa wahusika kwenye kesi. Na huku haya yakiendelea, shughuli za mwisho mwisho zinaendelea Bomas, makarani wakipiga chapa na kunakili stakabadhi kabla ya tume hiyo kuondoka eneo hilo wakati wowote juma hili. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Mtazamaji, polisi katika kaunti ya Mombasa wameanzisha uchunguzi kufuatia mauaji ya raia wawili wa kigeni.